Machi 6, 2025, Tume ya Utumishi wa Umma ikiongozwa na mwenyekiti wake Jaji Mstaafu Hamisa H. Kalombola imetembelea makao makuu ya shirika la reli nchini TRC, ambapo imekuja kusikiliza hoja mbalimbali za shirika hilo kuhusiana na mashauri ya watumishi wa umma. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini alijibu hoja mbalimbali zilizoletwa na tume hiyo. Baada ya tume hiyo kusikiliza hoja mbalimbali, ilieleza kuridhishwa kwake na namna shirika linavyoyashughulikia masuala mbalimbali ya watumishi wake. Baada ya kusikiliza mashauri hayo, Jaji mstaafu Hamisa Kalombola ambaye ni mwenyekiti wa tume hiyo alielezea pia swala zima la haki na wajibu.
Haki iliyoko kwa watumishi wa TRC ni kutimiza majukumu yao. Wafuate taratibu za kazi zote, wazizingatie. Kama ni kuwahi kazini, unaambiwa saa 2 au saa 1:30, wahi saa 1:30. Unaambiwa utatoka saa 11, utatoka saa 11. Unaambiwa uwe kwenye kiti chako cha kazi muda wote, na ile kazi uliopangiwa siku hiyo uifanye. Usipende kutu kulalamika. Na mahali ambapo hujaelewa, kuna wako maafisa utumishi. Maafisa utumishi ndio kazi yao. Wao kazi yao ni kuwahudumia na kuwasikiliza na kuwaongoza.
Mmoja wa wajumbe wa tume hii ya utumishi wa umma ni balozi mstaafu Adadi Rajabu. Kama unamkumbuka, huyu pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini DCI. Yeye alikuwa na mtazamo huu katika shirika la reli Tanzania.
Pamoja na kupeleka ma SGR nje ya mji na pamoja na kuangalia namna gani ambapo wataweza kuziongeza SGR, lakini pia nilifikiria kwamba sasa hivi huwezi ukasafiri barabara Morogoro Road kwenda mpaka Mbeya, ni malori yameongozana kama Selander Bridge pale traffic. Sasa na hii ndio maana unaona ajali nyingi zinatokea. Kwa sababu gari ndogo inabidi overtake nyingi tu kwa sababu ya foleni ya malori. Sasa treni inaweza ikasaidia sana hili swala. Na hili yote ni mizigo. TRC, ingieni mkataba na wao, mwalipe, tumieni reli zenu, pelekeni mabewa yenu, peleke mizigo. Hii msururu mpaka Mbeya utatoka lini? Kwa hiyo ni swala ambalo nilikuwa nikifikiria na ndio maana niliongelea pale.
Katika hatua nyingine, tume hiyo ya utumishi ilipata nafasi ya kutembelea stesheni ya Magufuli maarufu kama Zero hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ilipata taarifa ama ilipewa maelezo ya kioperesheni na kaimu mkurugenzi wa operesheni Bwana Focus Sahani.
Leo tulikuwa na ugeni ya Tume ya Utumishi wa Umma, walikuwa wamekuja kutembelea taasisi yetu ikiwepo na masuala mbalimbali ya kiutekelezaji na kiutawala kutokana na utendaji wao, lakini kikubwa zaidi pia wametembelea sehemu yetu ya uendeshaji, stesheni yetu ya John Pombe Joseph Magufuli Dar es Salaam. Wamejionea namna ambavyo tunasimamia na uendeshaji wa treni. Tumetembelea stesheni kama stesheni, wameona stesheni inafanya kazi gani kikubwa, lakini pia na kitengo chetu muhimu sana cha utembezaji wa treni pale OCC. Tumewapa maelezo na wamejifunza vitu vingi vya kutosha na kuona kwamba kumbe miongozo na uendeshaji wa treni ni tofauti na taasisi zingine, pamoja na kwamba zipo taratibu za kiuendeshaji ambayo na wenyewe wamejifunza na wamefurahia kupata semina hii ambayo imekuwa ni semina shirikishi. Wameuliza maswali na wengine ni wadau, ni abiria kwenye treni zetu za umeme na wengine ni wadau kwenye treni yetu ya MGR, lakini pia wamejionea jinsi ambavyo ukisasa wa hii treni, kwa sababu walikuwa wanakuja tu kama wasafiri, lakini leo wamekuja kwa kupata uelewa zaidi, tukianza na mambo ya kiutawala lakini na mambo ya kiuendeshaji ambayo mradi huu wa SGR kwa route 1 na route 2 uko kwenye uendeshaji kwa kipindi hichi kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma.
Asante sana kaimu mkurugenzi wa operation Bwana Focus Sahani kutoka hapa Magufuli Station maarufu kama Zero. Mimi ni Fredi Mwanjala, mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano, Shirika la Reli Tanzania.